Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Napenda nimkaribishe bingwa wa WBO Africa ambaye atatetea mkanda wake dhidi ya Patrick Allotey kutoka Ghana. Hizi ni ngumi kweli, kama zile ngumi zilizopita kwa Hassan Mwakinyo, hizi ni ngumi kweli. Hassan Mwakinyo huwa anacheza mapambano ya kweli, na kwa bahati nzuri au mbaya kwa Tanzania hajawahi kutuangusha hata siku moja, na haijalishi unamletea mpinzani wa aina gani. Huyu mpinzani Patrick Allotey mimi namfahamu, na wakati tunamwalika hapa Tanzania ujue anakuja hapa ni professional boxer wa ukweli, na Tanzania mtaona pambano la ukweli. Kwa naomba nimkaribishe Champez one time na kocha wake Kanda Kabongo, karibuni sana. Champez kama kawaida, Hassan Mwakinyo, mliosema hayawi sasa yamekuwa. Anatetea ubingwa wake wa WBO na imani 100% kwamba Hassan Mwakinyo hatatuangusha kwa sababu hana tabia ya kutuangusha. Asante sana, karibu Champez.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za asubuhi mabibi na mabwana. Awali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru watu wote ambao wameweza kuhudhuria katika hafla yetu hii ya ufunguzi rasmi wa pambano tunalotarajia kulifanya mwisho wa mwezi huu. Napenda kuwashukuru washabiki zangu wote kwa subra ya muda mrefu na bado wakiendelea kunitumainia, na napenda kumshukuru kocha wangu Kanda Kabongo kwa nyakati zote za pamoja mimi na yeye kutengeneza kitu ambacho naamini kitakuwa ni bora na kitakuwa pride ya Watanzania siku ya tarehe 31. Lakini kwa upekee kabisa ni washukuru Azam TV kwa kutupa nafasi hii ya kuja mbele ya Watanzania tena. Kumekuwa na maneno maneno mengi ya kimichezo, lakini nafikiri hili pambano la tarehe 31 kwangu mimi linakwenda kudhihirisha ukweli unaozungumzwa na watu wazuri na wabaya juu yangu mimi ni nani tarehe 31. Kwangu mimi kupigana na Patrick Allotey ni pambano ambalo ni bahati kwenye maisha yangu. Kupigana na boxer mwenye rekodi kubwa Afrika, boxer mwenye rekodi kubwa kidunia, boxer ambaye hajawahi kupigwa na Mwafrika. Lakini mimi ndo nakuwa Mtanzania wa kwanza, Mwafrika wa kwanza kuharibu rekodi ya bondia Patrick Allotey. Na watu wanaweza wasijue ni kwa namna gani, lakini pambano hili kwangu nilivyolipokea kwa hamasa na matumaini makubwa, ni kama vile ulale na kuamka Mheshimiwa Rais aseme Mwakinyo umekuwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Kuna watu nafikiri wangehama pale, na ndio thamani ya hili pambano mimi kulipata tarehe 31. Kwa hivyo nashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunipa moyo mgumu wa kuvumilia changamoto zote ambazo zimepita kwenye nyakati za maisha yangu. Nashukuru sana mashabiki zangu kwa kuwa na imani yangu juu ya Mungu na wameendelea kuniombea dua niendelee kubaki imara. Niko madhubuti sana na utayari wa kikweli kabisa, na Mungu ndio mpangaji wa kila kitu, lakini sitegemei kama tutamaliza raundi zilizoandikwa pale, kwa sababu ni pambano ambalo tutapigana kwa maana ya ngumi, yani sio mapambano haya yanayochezwa chezwa na watu wengine. Siko tayari kumlaumu refari wala jaji, lakini nimejiandaa kupigana. Kwa hivyo nashukuru wanahabari wote waliokuwepo hapa, na shukuru promoter wangu Shomar Kimbau, Golden Boy Promotion kwa kunipa hii nafasi ambayo naamini kwa yakini maalizi mazuri. Yani ikitokea nimepoteza nitakubali 100% nimepoteza, kwa sababu sio boxer ambaye ni mtoto wa sanamu nifanye mazoezi niseme nimechomoka mkono mazoezini sijui kidole kilivunjika. Sio boxer wa pigo hizo. Yani tukipigana tunapigana kweli na kitaeleweka inshallah biiznillahi karimu. Mwenyezi Mungu ajalie tu, yani kusitokee changamoto yoyote ya kinchi ambayo inaweza kusimamisha jambo hilo, lakini na uhakika 100% atakwenda kusimulia kitakatokea.
Kama nilivyokuwa nazungumza hapo awali kwamba kwa bahati mbaya leo ndo tumelaunch ile pambano, wapinzani wao wengi wa nje hawapo, lakini hili pambano litaleta historia Tanzania, litaleta historia Tanzania, na kwa wapenzi wa boxing wataona kile walichokilipia. Kwa wale ambao watanunua vingamuzi vya Azam TV mtapata burudani ya kutosha, na kwa wale ambao mtakuja kwenye ukumbi mtapata burudani ya kutosha. Isipokuwa kuna jambo moja nimesahau, nataka niwaambie ndugu waandishi. Kuna kijana mmoja anaitwa Konde Boy.
Napenda kumtumia huu ujumbe huyu kijana. Juzi kati alimvamia Hassan Mwakinyo akiwa mazoezini na kutaka kumletea vurugu. Mimi nataka kumwambia tu Konde Boy asifikirie kwamba, naomba niongee Kimakonde kidogo sababu najua Kimakonde. Asifikirie kwamba cha kunumbila nungu cha kumemena, kuna vingine haviliki. Namkaribisha afate taratibu za boxing kama hata kupigana na Champezi. Niliwahi kumwambia Mandonga siku moja afate taratibu, sisi tutampokea. Na nafikiri Hassan Mwakinyo kutokana kwanza angeanza at least basi angeanza na wale mabondia wengine kama kina Mada Maugo wale wazee wazee, angeanza na kina Mandonga. Hivi kweli huyu Konde Boy ana moyo gani wa kumfata mazoezini bondia namba 1 Tanzania? Na mimi nitaomba siku hiyo kama hilo pambano litafanyika, basi katika huo ulingo kusiwepo na refarii. Yaani waachiwe tu wapigane, yeye aoneshe ubabe wake na Hassan Mwakinyo amuoneshe professional yake. Ni Hassan Mwakinyo namwamini anaweza kapigana naye kwa mkono mmoja tu, na hii mikono mingine yote afungwe vyuma na miguu afungwe. Na siku hiyo Diamond Platnumz ndo awe mmoja katika majaji. Nimemaliza. Kwa hiyo kwa upande mwingine nashukuru Azam TV, nashukuru ndugu waandishi wa habari. Kitu ambacho nataka kuambia kwamba tarehe 31 mwezi wa 5 katika ukumbi wa Warehouse, the fight is on. Champez one time, he is ready.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.